Hiki ni kitabu cha Amosi 5 mstari wa 24 kinasema, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, wengine wanamuita Yawe, Ja au Yehova. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, linalomaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana wa Israeli ambao kwa hivi leo ni Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Bahashem tena ni kwa jina la Raha kwa Dashi, ni mnayemuita Roho Mtakatifu, jina lake anaitwa Raha kwa Dashi. Kwa hiyo somo la leo litahusiana na hukumu za Mungu. Ona, kwa hiyo nimeanza kwa kusoma Amos 5 na 24, anakuambia kwamba hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Kwa hiyo hukumu na haki vinaenda sawa. Kwa mfano mtu akikudhulumu haki yako, unampeleka mahakamani kwenda kusomewa shtaka lenu. Baada ya shtaka hukumu inafuata. Ina maana ile hukumu inasimama badala ya haki. Unaona? Kwa hiyo hapa tunachokiongelea ni mambo yanayoendelea sasa hivi katika jamii. Unaona watu wanalalamika kwamba watu wengi wanauawa kikatili au watu wengi wanakufa au na matukio mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii. Sio tu matukio, kupanda kwa bei za maisha, vitu vingi kuwa adimu na maisha kuzidi kuwa magumu. Hizi zote ni hukumu, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu ni Mungu mwenye haki, anatenda hukumu kila siku, anateremsha hukumu zake kila siku hapa duniani kwa ajili ya watu ambao hawataki kuishi kama vile Biblia inavyoelekeza au inavyompasa mwanadamu kuishi kama Mungu alivyoelekeza kulingana na uelewa sahihi wa Biblia. Kwa hiyo hii video imekuwa inspired na tukio ambalo limetokea hivi majuzi hapa Mbeya. Kuna mtu ameuawa kikatili. Unaona, inaonekana na watu wanafahamiana au ulikuwa ni uhasama. Ni madereva bajaji hawa, ilikuwa ni uhasama au ni issue hatujui, lakini tunachokijua jinsi yule jamaa alivyouawa watu wengi waliona huruma. Of course ni kibinadamu, ni swala la kibinadamu kuona huruma jinsi alivyouawa kikatili na kinyama. Lakini kwa upande wa pili pia Biblia inakwambia, ngoja tuende kwenye kitabu cha Ayubu. Kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu nadhani 3, ni kitabu cha Ayubu 4, samahani, sio 3, ni 4. Anakwambia, kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana haki? Kwa hiyo Ayubu anakuuliza swali, je, ni nani ambaye aliangamia akiwa ana haki? Unaona? Au kama mara nyingine anakuambia ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Hiyo ikimaanisha, unaona, Kwamba hakuna, kwa maana nyingine, hakuna mtu anayeangamia akiwa hana hatia, haijalishi ameangamia vipi, kwa njaa, kwa nini, kwa magonjwa, kwa ukatili, kwa kupigwa, kwa kuzama kwenye mto. Kwa sisi binadamu unaweza kuona huyu jamaa hana hatia, lakini Biblia inasema kinyume, hakuna aliyewahi kuangamia akiwa hana hatia. Hiyo ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba Mungu anatuma hukumu zake kila siku. Tunaenda, hii ni Luka, inasema tubuni au mwangamie. Anakwambia na wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo uangamifu unakuja kwa kutokutubu. Unaona? Uangamifu au uangamifu wa mwanadamu unakuja kwa kutokutubu. Ina maana kama vile Biblia inakwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiona mtu mauti imemkuta ujue huo ni mshahara wa dhambi. Unaona? Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo magonjwa nini, kuongezeka kwa maovu nini, upendo wa wengi kupoa, ni matokeo ya dhambi, na hiyo inaonyesha kwamba tumekaribia ule mwisho. Kwa hiyo nitaishia hapa kwenye hii video, nitatumaini umepata kitu. Tukutane kwenye video nyingine.